Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wa Tanzania wasiokuwa Tanzania. Naam, leo nikiwa maeneo ya Nyanzalaki na hapa mnavyoona hii ni bahari au ziwa Tanganyika. Ziwa Tanganyika, maana Watanzania wengi wamezoea bahari kuu, lakini pia wamezoea kusema Victoria. Lakini leo tukiwa katika ziwa Tanganyika maeneo ya Nyanzalaki. Naam. Kwa hiyo nitapenda tu mnisikilize kidogo. Nitapenda mnisikilize kidogo nini ninachotaka nikizungumze. Leo kumekuwa na bahati nzuri sana katika kutembea maeneo ya hapa baharini au ziwa Tanganyika. Nimekutana na mti mmoja ambao nadhani Watanzania wasiokuwa Tanzania huwa mnauona lakini hamjui faida yake. Hii katika lugha ya watu wa Kigoma kule wanaita kachinda mfizi. Kachinda mfizi. Naam. Lakini pia kana lugha nyingine wanasema kalikoshinda wanaume kung'oa. Kana majina mengi sana kaka mti. Naam. Lakini unaweza ukauita mti huu unaitwa kwa lugha ya Kiswahili nzuri kabisa, wengine wanauita mshinda walevi. Yaani mshinda walevi na maana yake. Huu mti una majina mengi sana, lakini watu wa Kigoma na maeneo mengine wanaita kachinda mfizi. Sasa nini bahati ambayo tumekutana nayo leo nataka tuizungumzie? Watanzania wengi na wasiokuwa Tanzania wengi wameathirika sana katika masuala, hasa katika habari ya tendo la ndoa. Tukizungumzia tendo la ndoa, kama unavyoona mti huu unauona vizuri sana. Mimi natoa sadaka hii bure, lakini na wewe kama Mtanzania unayesikiliza na usikuwa Mtanzania, itumie dawa hii kwa matumizi yako au kwa kumsaidia mtu. Usifanye biashara. Ukifanya biashara, namwomba Mwenyezi Mungu dawa hii isifanye kazi. Nini nachotaka kukusudia kuzungumza? Watu wengi wameathirika sana katika masuala ya nguvu za kiume na nguvu za kike. Lakini kwa asilimia 75 ukifanya utafiti wa kutosha, wakina mama wana asilimia 75 kupoteza hamu ya tendo la ndoa. Sawa sawa. Kwa hiyo watu wengi wao wanajua kwamba wakina baba ndio wamepoteza nguvu za kiume, lakini kumbe wakina mama wamepoteza kwa asilimia 75. Kwa nini wamepoteza nguvu za kike katika hamu ya tendo la ndoa? Maana yake hawa watu wengi wana majini mahaba. Sawa sawa. Lakini wengine huathirika kwa kemikali, hasa katika upande wa ulaji wa vyakula. Yaani vyakula vyenye kemikali au vyakula vyenye mafuta mengi. Wakina mama wengi wakileo wanapenda kula vyakula vyenye mafuta kama vile chipsi, vitu vya, yaani wanapenda vitu ambavyo vina mafuta mengi sana, lakini wanapenda kula vyakula vyenye sukari nyingi sana. Sasa kwa namna ya kipekee sana, kwa mtu anayependa kula vyakula vyenye mafuta mengi, basi husababisha kupungukiwa na nini, na nguvu za kiume au kupoteza hamu ya tendo la ndoa.